Mpenzi mtazamaji wa mtandao wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu ili nikufahamishe yale ambayo nimekuandalia katika siku ya leo. Mfanyikazi wa mheshimiwa ambaye ni Rais William Ruto ameweza kujitia kitanzi ama kujiua yeye mwenyewe. Kabla nikufahamishe mengi zaidi, naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude ambacho kiko hapa chini, naomba ukaweze kubonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko kando, naomba uponyeze ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ninaomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kutupea a thumbs up ama a like ili tusonge mbele pamoja, na unaweza share kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari, kwa sababu niko hapa ili kukufahamisha na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Serikali ambayo iliyopo mamlakani kwa sasa ni ya Mheshimiwa William Ruto. Ndio maana wakati anahutubia Wakenya akiwa maeneo fulani ama kupitia vyombo vya habari, Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais anasema my government, yaani serikali yangu. Sasa hii inamaanisha yeyote ambaye anafanya kazi katika serikali ile ambayo ni ya William Ruto, rais wa taifa, ni mfanyikazi wake. Sasa mfanyikazi wake ambaye anafanya kazi chini ya serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto, mfanyikazi mmoja kutoka ambaye ni chief kutoka eneo la Mwingi, kaunti ile ya Kitui, kwa jina John Mbiti, ambaye ako na miaka 55, ameweza kujiua yeye mwenyewe, na mwenda zake alipatikana amening'inia katika mti ambao ulikuwa katika msitu mmoja karibu na kwake. Kulingana na naibu kamishena wa kaunti ndogo ya Mwingi Mashariki, Martin Wekesa, anasema ya kwamba kufikia sasa chanzo kilichosababisha chief wa eneo la Mwingi John Mbiti hakijabainika hadi sasa, lakini uchunguzi umeanzishwa ili kujua ni kipi kilisababisha mfanyikazi wa serikali ya William Ruto kujitoa uhai, na mwili wake umeweza kusafirishwa kuelekea hospitali katika eneo hilo ya Alefofo. Sijui kwa nini, na hapa sifanyi uchanganuzi ila tu na kufahamisha vile ripoti zimefika katika meza yetu ya habari. Sijui ni spiriti gani ambayo imeingia katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tunasikia katika sehemu mbalimbali watu wanajiua, watu wanaua wengine. Penye tumefika, tunastahili kutia bidii katika maombi, na makanisa yote ambayo yako katika sehemu mbalimbali, naomba tu tukaweze kuingia kwa maombi, tuweke magoti chini, tumuombe Mungu ili afikishe mwisho hii spirit ambayo imeanza kuingia katika taifa letu la Kenya. Maana tunasikia miili ya watu imepatikana katika maeneo fulani, watu wamekatakatwa. Hii ni spirit ambayo inastahili kuombewa ili tukaweze kuwa na amani katika taifa letu la Kenya. Tuzidi kuwa kwa maombi kila wakati. Hiyo ndiyo njia moja tu inaweza kutuokoa sisi wa Kenya, tuzidi kuweka maombi. Kufikia hapo, mimi natoa tu pole zangu kwa chief ama familia ya Chief John Mbiti katika eneo lile la Mwingi katika kaunti ya Kitui, na ninaomba Mungu ailaze roho ya mwenda zake mahali pema Palipo na wema. Asante kwa kutazama kanda hii. Mungu azidi kukufungulia milango ya mibaraka. Naomba tu ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu usubscribe, na kuna kengele kiko kando, uponyeze hicho kengele, na ninapoweka kanda yoyote katika mtandao huu utakuwa unapokea notification katika simu yako inakufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazamwa. Unaweza share kanda hii kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na naomba tu kwa unyenyekevu na heshima utupe a like ama a thumbs up. Tukutane katika kanda ambayo itafuata, ladies and gentlemen.